Kuinua ukuu wake kwa mataifa sana,
Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana
na mkapate kuwa mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
na mkapate kuwa mahali panapostahili katika jina la Yesu Kristo.
Namshukuru Bwana mara nyingine
Namshukuru Bwana mara ingine
kwa ajili ya kunipa ile nafasi na kibali
kwa ajili ya kumpa ile nafasi na ile kibali
kuwa katika madhabahu usiku wa leo,
kuwa katika haya madhabahu siku ya leo,
ikiwa tarehe 3 mwezi wa 4
ikiwa tarehe 3 mwezi wa 4
mwaka wa 2026.
mwaka wa 2026.
Nimekawia sana bila kufika hapa,
Amekawia sana bila kufika hapa,
lakini siku ya leo Bwana ameitenda.
lakini siku ya leo Bwana ameitenda.
Kwa hivyo namshukuru Bwana, ni kwa kuwa si jambo la kawaida.
Kwa hivyo tumshukuru Bwana, ni kwa kuwa si jambo la kawaida.
Nashukuru mara nyingine
Na washukuru mara ingine mchungaji na mchungaji mke wake
mchungaji na mchungaji mke wake na wachungaji wote wanaohudumu chini yake
na wachungaji wote wanaodumu chini yake
kwa kuzidi kufanya kazi ya Bwana
kwa kuzidi kufanya kazi ya Bwana katika mji wa Sultan,
katika mji wa Sultani, kama vile Mungu alivyowachagua na akawateua
kama vile Mungu alivyowachagua na akawateua
na akawapaka mafuta matakatifu,
na akawapaka mafuta matakatifu,
hivyo akawatuma katika huu mji
hivyo akawatuma katika mji
ili wakapate kuwakilisha ufalme wake.
ili wakapate kuwakilisha ufalme wake.
Si jambo la kawaida hiyo miaka yote
Si jambo la kawaida hiyo miaka yote wanatoka mbali pande za Nairobi,
wanatoka mbali pande za Nairobi, na kila wakati wao wanafika hapa
na kila wakati uwanga wanafika hapa kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana.
kwa ajili ya kufanya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana wachungaji na akazidi kuwatia nguvu.
Mungu awabariki sana wachungaji na kazidi kuwatia nguvu.
Sitawapigia makofi ya baraka watumishi wa Bwana
Situwapigie makofi ya baraka katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Nachukua nafasi nyingine nikapate kuwashukuru uongozi wote
Nachukua nafasi nyingine nikapate kuwashukuru waongozi wote katika haya madhabahu, wanahuduma wote, intercessors, waimbaji, wale maashas, wana komiti, wamama kwa wazee, vijana kwa wasichana, hata watoto wadogo,
katika madhabahu, wanahuduma wote, intercessors, waimbaji, wale mahashas, wana komiti, wamama kwa wazee, vijana kwa wasichana, hata watoto wadogo, kwa kuzidi kusimama katika pengo
kwa kuzidi kusimama katika pengo
na kuhakikisha ufalme wa Bwana unasimama.
na kuhakikisha ufalme wa Bwana unasimama.
Sio jipigie makofi ya baraka.
Jipigie makofi ya baraka. Haleluya.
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 Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda mema
Mungu wa mbinguni azidi kuwatenda mema
na akazidi kuwainua katika jina la Yesu.
na akazidi kuinua katika jina la Yesu Kristo.
Kila wakati ninapoingia katika hii nyumba
Kila wakati ninapoingia katika hii nyumba,
wanga napata kuna mabadiliko.
huanga napata kuna mabadiliko.
Ina maana mko na maono kubwa
Ina maana mko na maono kubwa
katika nyumba ya Bwana.
katika nyumba la Bwana.
Haleluya.
Amen.
Gusa mwenzako mwambie mko na maono makubwa
Gusa mwenzako mwambie mko na maono makubwa na Mungu anawapeleka mbali katika jina la Yesu Kristo.
na Mungu anawapeleka mbali katika jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikishuka pale kwa gari,
Nilipokuwa nikishuka pale kwa gari,
nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
nikasikia sauti ya Bwana ikisema,
umeshamiliki mji wa Sultani.
mumeshamiliki mji wa Sultan. Hallelujah. Hey.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na mahali watu wameshamiliki,
Mahali watu wameshamiliki,
falme zote zinakuanga chini ya miguu yao.
falme zote zinakuanga chini ya miguu yao.
Kwa hivyo wachawi na waganga wa huu mji,
Kwa hivyo wachawi na waganga humu nchi,
wafunga majini, wafunga Illuminati,
wafunga majini, wafunga Illuminati, haina haja wakutishe, maana wako chini ya nyayo zako.
haina haja wa kutisha, maana wako chini ya nyayo zako. Wewe ndio mfalme katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mfalme katika jina la Yesu.
Wewe ndio mtawala katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mtawala katika jina la Yesu.
Na ndiposa Bwana akasema unaenda mbali.
Ndiposa Bwana akasema unaenda mbali.
Gusa mwenzako mwambie unaenda mbali.
Gusa mwenzako mwambie unaenda mbali.
Wacha kujidharau.
Acha kujidharau.
Unaenda mbali kwa jina la Yesu.
Unaenda mbali kwa jina la Yesu.
Na useme amen. Kwa hiyo Mungu awabariki sana na akapate kuwatenda mema.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana na akawatende mema.
Haleluya.
Amen.
Nashukuru kwa hii ibada mchungaji mlipanga
Nashukuru kwa hii ibada mchungaji mlipanga
na mkapanga kwa watu wanaostahili.
na mkapanga wakati unapostahili.
Leo ndio siku Bwana anaanza mateso yake
Leo ndio siku Bwana anaanza batizo yake
na anaenda kukamilisha mahali pale siku ya Sunday.
na anaenda kukamilisha siku ya Sunday.
Nikaelezewa mko na ubatizo siku ya Sunday,
Nikaelezewa kuna ubatizo siku ya Sunday,
na kama vile tunavyoelewa na ubatizo
na kama vile tunavyoelewa na ubatizo ni kufa pamoja na Kristo
ni kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo.
na kufufuka pamoja na Kristo.
So tunaanza pamoja na Kristo,
So tunaanza pamoja na Kristo,
na ukienda kubatizwa siku ya Sunday
na ukienda kubatizwa siku ya Sunday
unaenda kuchomoka pamoja na Kristo
unaenda kuchomoka pamoja na Kristo
katika jina la Yesu Kristo.
Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo utakuwa na mamlaka zaidi, utakuwa na nguvu zaidi katika ufalme wa Bwana.
Kwa hivyo utakuwa na mamlaka zaidi, utakuwa na nguvu zaidi katika ufalme wa Bwana.
Haleluya.
Amen.
Wakati mchungaji aliponipasha ile habari ya mkutano,
Wakati mchungaji aliponipasha ile habari ya mkutano,
nilikuwa na ibada mingi mbele yangu
nilikuwa na ibada nyingi mbele yangu
zenye zinaendelea hii weekend.
zenye zinaendelea hii weekend.
Haleluya.
Amen.
Na nikaona ni vizuri nikapate kujifungua
Na nikaona ni vizuri nikapate kujifungua
na nikapata kuwa mahali hapa siku ya leo.
na nikapate kuwa mahali hapa siku ya leo.
Haleluya. Na ndiposa nimeingia jioni ya leo.
Haleluya. Ndiposa nimeingia jioni ya leo.
Mchana wa leo nimekuwa na ibada kule Tasia.
Mchana wa leo nimekuwa na ibada kule Tasia.
Kuna wengine wa kule mlimani Katoloni.
Kuna wengine wako kule mlimani Katoloni.
Niliwaambia waende wakaniwakilishe.
Niliwaambia waende wakaniwakilishe.
Na siku ya leo nikuje niwakilishe mahali hapa.
Na siku ya leo nikuje niwakilishe mahali hapa.
Ni kwa kuwa yote ni kazi ya Bwana.
Ni kwa kuwa yote ni kazi ya Bwana.
Nilikuwa nauliza hii siku itafika lini?
Nilikuwa nauliza hii siku itafika lini?
Ni kwa kuwa nilikuwa na misi ya madhabahu.
Ni kwa kuwa nilikuwa na misi haya madhabahu. Haleluya.
Wanga na wamisi sana.
Uanga na wamisi sana.
Wanga na wafuatilia katika mitandao.
Uanga na wafuatilia katika mitandao.
Na naona vile mnajikuza na kuinuka.
Na naona vile mnajikuza na kuinuka.
Naona vile wanga mna participate kwa kazi ya Mungu.
Naona vile huwa mna participate katika kazi ya Mungu.
Na namshukuru Bwana kwa kazi njema.
Na namshukuru Bwana kwa kazi njema.
Kwa hivyo Mungu awatie nguvu zaidi
Kwa hivyo Mungu awatie nguvu zaidi na akazidi kuwainua zaidi.
na akazidi kuinua zaidi. Ni vizuri kukuza zile vipawa
Ni vizuri kukuza zile vipawa
hata zikiwa katika watoto.
hata zikiwa katika watoto.
Ni kwa kuwa Timotheo anasema katika nyumba la Bwana kunazo vyombo aina tofauti.
Kwa kuwa Timotheo inasema katika nyumba la Bwana kunazo vipawa tofauti.
Kunazo vyombo vya chuma, kunazo vyombo za udongo, kunazo vyombo za dhahabu na kunazo vyombo mahali pale za mbao.
Kunavyo vyombo za chuma, kunazo vyombo vya udongo, kunazo vyombo vya dhahabu na kunazo vyombo za mbao.
Hivyo akasema kila chombo kinachojitakaza
Hivyo akasema kila chombo kinachojitakaza
kinafaa kwa kazi njema ya Bwana.
kinafaa kwa kazi njema ya Bwana.
Hivyo Bwana anakitumia kwa ajili ya ufalme wake.
Hivyo Bwana anakitumia kwa ajili ya kazi yake.
Kwa hivyo haijalishi wewe ni kijana au ni mtoto
Haijalishi wewe ni kijana ama mtoto ama wewe ni mtu mkubwa.
ama wewe ni mtu mkubwa. Maanake Mungu aliinua wale wanyonge,
Maanake Mungu aliinua wale wanyonge, akaibisha waliokuwa wa juu
akaibisha waliokuwa wa juu, na akawaketisha wanyonge katika viti vya enzi,
na akawaketisha katika viti vya enzi, wakatangaza utukufu wa Bwana.
wakatangaza utukufu wa Bwana. Wanarika, mjipe moyo, mzidi kuhubiri habari ya Bwana, msije mkachoka wala kuangalia nyuma,
Wanarika, mjipe moyo, muzidi kuhubiri habari ya Bwana. Msije mkachoka na kuangalia nyuma, maanake ni wakati wenu katika jina la Yesu Kristo.
maanake ni wakati wenu katika jina la Yesu Kristo. Nilikuwa naambia watu kule Tasia, mimi sikuanza kuhudumu nikiwa mtu mkubwa.
Nilikuwa naambia watu kule Tasia, mimi sikuanza kuhudumu nikiwa mtu mkubwa.
Nilianza kuhudumu nikiwa kijana mdogo,
Nilianza kuhudumu nikiwa kijana mdogo.
nikiwa kule Catholic.
Nikiwa kule Catholic.
Nilikuwa natumikia father, nilikuwa nakimbia na father kila kona.
Nilikuwa natumikia father. Nilikuwa nakimbia na father kila kona.
Nikawa mwalimu wa Sunday school, nikawa kiongozi wa wanarika.
Nikawa mwalimu wa Sunday school. Nikawa kiongozi wa wanarika.
Tulikuwa pale na kikundi ilikuwa inaitwa Lejo.
Tulikuwa pale na kikundi ilikuwa inaitwa Lejo.
Siku ya leo ndio inaitangwa the Intercessory Team.
Siku ya leo nilitangwa the intercessory team.
Nikawa pale nikiongoza, nikawa pale kwa kwaya, nikawa pale kwa jumuiya, nikawa pale kwa komiti, nikifanya kazi ya Bwana.
Nikawa pale nikiongoza. Nikawa pale kwa kwaya. Nikawa pale kwa jumuiya. Nikawa pale kwa komiti. Nikifanya kazi ya Bwana.
Tangu ile miaka pale chini, nikawa nikihesabu ni kuanzia miaka ya 1990s.
Tangu ile miaka ya pale chini, nikawa nikihesabu ni kuanzia miaka ya 1990s.
Ule mwaka najua mzuri ni mwaka wa 1991.
Ule mwaka najua vizuri ni mwaka wa 1991.
Ndio nilisimama katika madhabahu nikamsaidia padri.
Ndio nilisimama katika madhabahu nikamsaidia padri.
Nadhani nilikuwa class 7.
Nadhani nilikuwa class 7.
So wanarika, mjipe nguvu
So wanarika, mjipe nguvu, mkapate kusimama na kuinuka, na Mungu wa mbinguni atawasaidia katika jina la Yesu Kristo.
na mkapate kusimama na kuinuka, na Mungu wa mbinguni atawasaidia katika jina la Yesu Kristo. So Bwana awabariki sana na akapate kuwatenda mema.
Bwana awabariki sana na akapate kuwatenda mema.
Kwa hiyo kwa ajili ya kutopoteza wakati, nataka nisave maji, nataka nisave ule wakati, nisipoteze wakati sana.
Kwa ajili ya kupoteza wakati, nataka nisave ule wakati, nisipoteze wakati sana nikiongea mambo mengi, lakini inaweza kusaidia na inaweza kukutia nguvu.
Nikiongea mambo mengi, lakini inaweza kusaidia, inaweza kukutia nguvu. Ninataka nizungumze maneno machache
Ninataka nizungumze maneno machache
ninapofungua ibada siku ya leo.
ninapofungua ibada ya siku ya leo.
Ni kwa kuwa mchungaji aliniuliza nikapate kufungua ibada ya leo,
Ni kwa kuwa mchungaji aliniuliza nikapate kufungua Ibada ya siku ya leo,
ili nikapate kufungua yale anga katika jina la Yesu Kristo,
ili nikapate kufungua ile anga katika jina la Yesu Kristo,
ili Baba Askofu akapate kumalizia siku ile nyingine,
ili Baba Askofu akapate kumalizia ile siku ingine,
na najua kutakuwa na utukufu wa Bwana.
na ninajua kutakuwa na utukufu wa Bwana.
Akanituma salamu nikifika
Akanituma salamu nikifika nikapate kuwasalimia.
nikapata kuwasalimia. Nimeshapokea salamu zake.
Amen.
Tumesalimika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Vile vile niko na salamu za watu wa Tasia,
Yes.
Vile vile niko na salamu za watu wa Tasia,
ijapokuwa wakitoka mlimani, wengine watakuja siku ya kesho,
Yes.
ijapokuwa wako mlimani, wengine watakuja siku ya kesho, watatupata tukiendelea.
watatupata tukiendelea. Na najua Mungu ni mwema na ataenda kutenda mema.
Na ninajua Mungu ni mwema, ataenda kutenda mema.
Nataka nisome neno kwenye kitabu cha Mathayo
Nataka nisome neno kwenye kitabu cha Mathayo
kifungu kile cha 27
kifungu kile cha 27
kuanzia mstari wa 50
kuanzia mstari wa 50
nikamalizia na mstari wa 53,
nikamalizia na mstari wa 53.
na nisome tena Zakaria kifungu cha 3
Na nisome tena Zakaria kifungu cha 3
mstari wa 4 mpaka wa 7,
mstari wa 4 mpaka wa 7.
na nikimalizia pale
Na nikimalizia pale,
Mungu atakuwa ameshatenda kazi yake
Mungu atakuwa ameshatenda kazi yake
aliyokuwa amepanga kwa ajili ya siku ya leo.
aliyokuwa amepanga kwa ajili ya siku ya leo.
Sijui kama utasoma ama nisome tu
Mathayo 27
kuanzia 50
kuanzia mstari ule wa 50 mpaka ule wa 53.
mpaka 53. Zakaria kifungu cha 3
Zakaria kifungu cha 3
mstari wa 4 mpaka wa 7.
mstari wa 4 mpaka wa 7.
Na Mungu atabariki.
Mungu atawabariki. Mathayo kifungu ni kile cha 27 kuanzia mstari ule wa 50 mpaka ule wa 53. Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Na yeye Yesu akiisha kupasa sauti tena kwa nguvu, akatoa roho yake. Na tazama, pasia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala. Nao wakiisha kutoka makaburini mwao baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi.
Kifungu cha 3 mstari wa 4 mpaka wa 7.
Kifungu cha 3.
Zakaria kifungu cha 3
Mstari wa 4 mpaka wa 7.
mstari wa 4 mpaka ule wa 7. Tasoma kwa uwezo wa Bwana. Malaika akamwambia watumishi wake, mfueni kuhani mkuu Joshua mavazi yake machafu. Kisha akamwambia kuhani mkuu Joshua, tazama, nimeiondoa dhambi yako, nami nitakupa mavazi ya dhamana. Kisha akawaambia wamvike kilemba safi kichwani. Hivyo wakamvika kilemba safi na mavazi yake. Malaika wa Mwenyezi Mungu alikuwa amesimama hapo. Mstari wa 6. Malaika wa Mwenyezi Mungu akamuonya kuhani mkuu Joshua akamwambia, Mwenyezi Mungu wa majeshi asema hivi, ukifuata mwongozo wangu na kuzingatia maagizo niliyokupa, basi utaisimamia nyumba yangu na nyua zake, nami nitakuwezesha kuingia katika utumishi wangu kama hawa wanaosimama mbele yangu. Mstari wa 8. Sasa sikiza kwa makini, ewe Joshua kuhani mkuu, sikizeni pia naye nyinyi mlio ishara ya wakati mzuri ujao. Nitamleta mtumishi wangu aitwaye Tawi, Kumbukeni kuwa nimeweka mbele ya Joshua jiwe moja lenye nyuso saba, nami nitachora maandishi juu yake, na kwa siku moja tu nitaliondoa dhambi ya nchi hii, nami mimi Mwenyezi Mungu wa majeshi nimesema.
Useme amen.
Amen.
Na useme Bwana Yesu akalibariki neno lake.
Bwana Yesu akalibariki neno lake.
Na useme amen.
Amen.
Inamisha uso wako.
Inamisha uso wako.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya usiku wa leo.
Ndio Bwana.
Nakushukuru kwa ajili ya mkutano mtakatifu takatifu.
Asante Bwana.
Baba, nakushukuru kwa ajili ya ukuu wako unaozidi kumimina katika madhabahu yako.
Ndio. Ndio Baba.
Bwana majeshi, unaozidi kutuonyesha katika ibada hii katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Mungu wa majeshi, umefika wakati wa kusikia neno lako.
Ndio.
Baba, ukanitakase na ukanitumia kama chombo chako. Bwana majeshi, ukatakaze wateule wako.
Takaza Bwana.
Baba, ukatakaze mawazo na hata masikio maifadha.
Ndio Baba. Yes.
Bwana majeshi, natekwa mateka maifadha.
Ndio.
Kila utawala uinuka na kutesa wateule wako maididima.
Yes.
Kila mateka uinuka na kunasa mawazo yao na hata kunasa fikira zao maifadha.
Ondoa kwa jina la Yesu. Ondoa.
Bwana majeshi, naamua na kuteketeza katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Teketeza. Yes.
Baba, naachilia ukuu wako, naachilia uwepo na mamlaka kutoka moja mbinguni.
Achilia Bwana. Achilia Yesu.
Bwana, ukatusaidie kututia nguvu na ukatuonekania kuwa unaweza.
Ndio. Yes.
Asante Bwana majeshi, kwa kuwa umesikia na umetenda.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, na mtu aseme amen.
Yes. Amen.
Aseme amen.
Amen.
Mungu wa mbinguni akawabariki sana
Mungu wa mbinguni na kuwabariki sana na akapate kuwatenda mema.
na akapate kuwatenda mema. Nataka nizungumze machache tu
Nataka nizungumze machache tu kupitia kwa hiyo neno,
kupitia kwa hiyo neno, kama vile neno linapozungumza
kama vile neno linavyozungumza
kwenye Zakaria na kwenye Mathayo.
kwenye Zakaria na kwenye Mathayo.
Maandiko yanazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo,
Maandiko inazungumza kwa ajili ya Yesu Kristo,
ambaye Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu.
ambaye Yesu Kristo alikuwa ni mwana wa Mungu.
Wakati mwanadamu alipotenda dhambi
Wakati mwanadamu alipotenda dhambi
na dunia ikawa na hali ya kuwa na giza na kuchafuka,
na dunia ikawa na giza na hali ya kuchafuka,
Mungu akaona sio vizuri mwanadamu akae mbali na uso wake,
Mungu akaona sio vizuri mwanadamu akae mbali na uso wake,
ili akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo,
ili akamtoa mwana wake pekee Yesu Kristo,
ili akuje kumwokoa mwanadamu, ili akapate kumfungua mwanadamu
ili aje kumwokoa mwanadamu, ili akapate kumfungua mwanadamu
kutokana na vifungo na minyororo yake Ibilisi,
kutokana na vifungo na minyororo yake Ibilisi,
ili mwanadamu akapate kusimama na kumtukuza Bwana
ili mwanadamu akapate kusimama na kumtukuza Bwana
na akapate kuwakilisha ufalme wake Mwenyezi Mungu.
na akapate kuwakilisha ufalme wake Mwenyezi Mungu.
Maandiko yanasema wakati Joshua alipoteuliwa
Maandiko inasema wakati Joshua alipoteuliwa
kuwa kuhani na mtumishi katika nyumba lake Mwenyezi Mungu,
kuwa kuhani na mtumishi katika nyumba lake Mwenyezi Mungu,
alikuwa ametiwa mafuta kwa kichwa chake
alikuwa ametiwa mafuta kwa kichwa chake
na akapewa mamlaka na uwezo ili akafanya kazi ya Bwana.
na akapewa mamlaka na uwezo ili akafanya kazi ya Bwana.
Lakini kwa ajili ya chuki na wivu ya shetani,
Lakini kwa ajili ya chuki na wivu ya shetani,
shetani akamuvika mavazi machafu yule Joshua mtumishi wa Bwana.
shetani akamvika mavazi machafu yule Joshua mtumishi wa Bwana.
Shetani akapigana huduma ya Joshua
Shetani akapigana na huduma ya Joshua
ili Joshua asije akatangaza injili ya Bwana.
ili Joshua asije akatangaza injili ya Bwana.
Na kushukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo,
Na mshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo,
maanake siku kama siku ya leo
maanake siku kama siku ya leo
mbingu zikatazama zikaona vile Joshua alikuwa amevinyika.
mbingu zikatazama zikaona vile Joshua alikuwa amefinyika.
Ndio alikuwa anafanya kazi ya Bwana lakini haikuwa inaonekana.
Ndiyo alikuwa anafanya kazi ya Bwana lakini haikuwa inaonekana.
Alikuwa akifanya kazi ya Bwana lakini haikuwa na matunda.
Alikuwa akifanya kazi ya Bwana lakini haikuwa na matunda.
Maanake shetani alikuwa amekamata anga yake.
Maanake shetani alikuwa amekamata anga yake.
Lakini wakati mbingu zilipotazama na kuona,
Lakini wakati mbingu zilipotazama Joshua,
maandiko yakasema malaika wa Bwana akatumwa kwa ajili ya Joshua.
malaika wa Bwana akatumwa kwa ajili ya Joshua.
Vile siku ya leo Bwana anatumana kwa mtu aliye katika nyumba la Bwana
Vile siku ya leo Bwana ametumana kwa mtu aliye katika nyumba la Bwana
ili akapate kuokoa maisha yake,
ili akapate kuokoa maisha yake, ili akapate kufungua nyumba yake, ili akapate kufungua huduma yake, ili akapate kufungua watoto wake, ili akapate kufungua kazi ya mikono yake.
ili akapate kufungua nyumba lake, ili akapate kufungua huduma lake, ili akapate kufungua watoto wake, ili akapate kufungua kazi ya mikono yake. Ni sawa unafanya kazi lakini haina faida.
Sasa unafanya kazi lakini haina faida.
Ni sawa uko na watoto lakini hawana faida.
Unasema uko na watoto lakini hawana faida.
Ulisomesha watoto lakini hawakusaidii.
Umesomesha watoto lakini hawakusaidii.
Maanake walifungwa na vifungo za dunia.
Maanake walifungwa na vifungo za
Wakafungwa na vifungo za Ibilisi, wengine wakanaswa na anasa za ulimwengu,
Wakafungwa na vifungo za Ibilisi, lakini wakanaswa na nasa za ulimwengu.
yale masomo yakawa hawezi kuwasaidia.
Yale masomo yakawa hayana faida.
Kuna wengine wana huduma, wanafanya huduma usiku na mchana, wanakaa katika maombi, wanaomba usiku na mchana, lakini yale maombi hayana matunda, yale maombi hayana mazao.
Kuna wengine wako na huduma, wanafanya huduma usiku na mchana, wanakaa katika maombi usiku na mchana, lakini yale maombi hayana matunda, yale maombi hayana mazao.
Yule mtu mahali pale anafika mwisho, anakosa matumaini, anasikia asije akaendelea, anasikia mahali pale asije akasimama tena, ili akapate kutangaza habari za Yesu Kristo.
Yule mtu mahali pale anafika mwisho, anakosa matumaini, anasikia asije akaendelea, anasikia asije akasimama tena. Tumekuja kutangaza habari za Yesu Kristo,
Nikwambie siku ya leo mpendwa, katika nyumba la Bwana,
ya kwamba siku ya leo pendo ulio katika nyumba la Bwana, usije ukajihurumia tena, usije ukafika mwisho tena, usije ukahangaika tena.
usije ukajihurumia tena, usije ukafika mwisho tena, usije ukahangaika tena, maanake mbingu zimetumana kwa ajili yako.
Maana yake mbingu zimetumana kwa ajili yako, mbingu zimetumana kwa ajili yako, ili ukapate kuondolewa kwa ajili ya ile hali, ukapate kusimama na kumtukuza Bwana, ukapate kusimama na kufurahia kazi yako, ukapate kusimama na kufurahia kazi yako, ukapate kusimama na kufurahia ndoa yako, ukapate kusimama na kufurahia ndoa yako katika jina la Yesu Kristo.
Mungu ametumana kwa ajili yako ili ukapate kuondolewa kwa hiyo hali, na ukapate kumsimama na kumtukuza Bwana, ukapate kusimama na kufurahia kazi ya mikono yako, ukapate kusimama na kufurahia watoto wako, ukapate kusimama na kufurahia ndoa yako, nasema ukapate kusimama na kufurahia huduma yako katika jina la Yesu Kristo Mwana wa Mungu. Maanake wakati malaika aliposimama wakaona Joshua mahali pale amevikwa mavazi machafu, na yule malaika akamhurumia Joshua.
Wakati malaika aliposimama akaona Joshua amevikwa mavazi machafu. Ndio.
Maandiko yanasema akamwambia malaika mwenzake akapate kumvua yale mavazi machafu, ili akapate kumvika na mavazi meupe, ili akapate kumvalisha mavazi ya baraka, ili Joshua akapate kusimama na kutembea, ili Joshua akapate kusimama na kuendelea, Joshua akapate kuinuka na kunawiri.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Nasema katika ile huduma yake, katika jina la Yesu Kristo, ninapozungumza na mtu siku ya leo, Mungu anaenda kuondoa kila anga chafu shetani alikuwa katika anga yako, ili usije ukaendelea, ili usije ukapanuka, ili usije ukanawiri, ili usije ukafanya kazi ya Bwana, ili nyumba lako lisije likaendelea.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu ametumana kwa ajili yako siku ya leo, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Hiyo anga shetani alikuwa amekuinulia, nasema inaenda kuondoka siku ya leo.
Ndio. Ndio.
Yale mavazi ibilisi alikuvika, Yesu anaenda kuondoa siku ya leo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Zile vifungo alikuwa amefungwa nazo, ili usije ukafaulu, ili usije ukaendelea, nasema zinaenda kuondoka siku ya leo, ili ukapate kubaki ukiwa huru, ukapate kutangaza matendo ya Bwana, ukapate kutangaza kazi ya Bwana, ukapate kutangaza injili ya Bwana, matendo ya Bwana ikapate kuonekana kupitia kwa wokovu wako, kupitia kwa maombi yako, kupitia kwa huduma lako, kupitia kwa kazi la mikono lako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Yes.
Nasema huduma la Bwana itaenda kuonekana ikifanya kazi ndani yako, licha ya kwamba pale shetani alikuwa amezuia Joshua asije akaonekana akifanya kazi ya Bwana.
Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati yule malaika aliposhuka akaondolea Joshua yale mavazi machafu na akamvika Joshua mavazi meupe ambayo ni mavazi matakatifu, na Joshua akasimama katika nafasi yake tena na akaendelea kutangaza injili ya Bwana, akaendelea kutoa nabii wa Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Watu wengi wakaokolewa, watu wengi wakafunguliwa, watu wengi wakainuliwa, watu wengi wakaendelea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kanisa la Bwana likainuka tena katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Katika jina la Yesu.
Tunapoendelea katika ibada ya siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Ni maombi yangu jioni ya siku ya leo, kuna vikwazo ibilisi alikuwa ameinuka ili kuzuia kazi ya Bwana isiendelee, ili kuzuia huduma ya Bwana isiendelee, ili kuzuia maisha yako, ili kuzuia nyumba lako, ili kuzuia huduma lako, ili isije kaonekana.
Amen. Ni maombi yangu jioni ya siku ya leo. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana akuondolee siku ya leo, akuvike mavazi meupe, akuvike mavazi ya baraka, akuvike mavazi ya utukufu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Na wakati unapopigwa yale mavazi, malaika akasema Joshua akasimamisha katika nafasi yake, akafanya kazi ya Bwana tena, na ile kazi ikapata kuonekana na ikaweza kuokoa watu wengi waliokuwa wamefika mwisho katika huduma la Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati Mungu anapoenda kutenda usiku ya leo, sio wewe peke yako utaenda kufunguliwa, hata nyumba lako na familia yenu Bwana ataenda kuifungua ili utukufu wa Bwana ukapate kuonekana katika hiyo familia, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes. Ndio.
Auseme Bwana Yesu asikie na atende, auseme amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Amen.
Akawaambia wakapate kumvika mavazi meupe, wakapate kumvika na kilemba keupe, ili akapate kuregeshwa mamlaka yake katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu shetani alikuwa ameondoa mamlaka yao, usiku ya leo unaenda kuregesha mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unaenda kuregeshwa nguvu za maombi, unaenda kuregeshwa nguvu za kufanya kazi ya Bwana, unaenda kuregeshwa Mamlaka katika jina la Yesu Kristo, ili ukapate kutenda miujiza ukiwa katika nyumba la Bwana, ukiwa katika ufalme wa Bwana, ukiwa katika madhabahu ya Bwana, ukapate kuwa na uwezo wa kutenda miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Unarejesha nguvu za maombi. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kuna anga zinaenda kuondoka ambazo zilikuwa zinapigana na maombi yako, zilikuwa zinapigana na huduma yako, zilikuwa zinapigana kufaulu kwako, zinapigana kuendelea kwako.
Kuna anga zinaenda kuondoka ambazo zilikuwa zinapigana na maisha yako, zimekuwa zikipigana na huduma yako, zimekuwa zikipigana na kufaulu kwako, kuendelea kwako.
Usiku wa leo zile anga zinaenda kuondolewa ili ukapate kuinuka na kunawiri na kutangaza utukufu wa Bwana katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Haleluya. Na ndiposa kwa ajili ya siku ya leo, haleluya, wakati Yesu aliposulubishwa mahali pale msalabani, manake wakati Yesu alikuwa akitembea, alienda akifanya kazi nzuri popote alienda.
Amen. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Maandiko yanasema Yesu alitembea akiponya watu, Yesu alitembea akifungua wafungwa, Yesu alikuwa akitembea akifanya kazi ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio.
Waliokuwa vipofu walipewa kuona, waliokuwa viwete waliweza kurukaruka, waliokuwa wamekufa waliweza kufufuliwa.
Ndio. Yes. Ndio.
Lakini shetani mahali pale hakufurahia.
Yes.
Ninamshukuru Bwana kwa ajili ya siku ya leo, manake shetani alienda akamshtaki Yesu Kristo, na manake hakuwa anajua ni kazi ya Yesu Kristo, ili akapata kukamilisha kazi ya baba yake, akahukumiwa mahali pale msalabani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Ninamshukuru mahali tumeanzia, manake wamemdhihaki Yesu mahali pale msalabani, wakamtemea mate, wakamwambia kila aina majina, wakamwambia kama ni mwana wa Mungu akapate kujiokoa mahali pale.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na Yesu Kristo hakuwa na dhambi yoyote, lakini Yesu mahali pale akiwa msalabani akawatazama wale wateule, akamwambia Jehova wasamehe, manake hawajui watendalo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na alipokuwa akiongea mahali pale akapaza sauti yake juu, neno likasema, alipopaza sauti yake, Biblia ikasema akakata roho, ama roho yake mahali pale ikamwondokea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati roho ya Yesu ilipokatika, maandiko yanasema kukawa na tetemeko ya nchi, nchi mahali pale ikatingizika.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati nchi ilipotingizika mahali pale, pazia ya hekalu ikapasuka katikati, na makaburi mahali pale ikafunuka.
Yes. Ndio.
Maandiko yakasema miili ya watu wengi watakatifu waliokuwa wamelala wakaamuka na wakainuka, na wakaingia katika mji mtakatifu wakiwa wamevikwa mavazi meupe ambao ni mavazi matakatifu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tunapoenda kuomba kwa ajili ya siku ya leo ama katika hii revival, haleluya, ile sauti ya Yesu imesema mahali pale msalabani, ninahisi kuna anga zinatingizika, ninahisi kuna anga zinapasuka, ili zikapate kuachilia wateule wa Bwana wakapate kufanya kazi ya Bwana, ili maombi ya wateule ikapate kusikika, ili sala za wateule zikapate kusikika, ili huduma za wateule zikapate kuonekana zikifanya kazi katika nyumba la Bwana.
Yes. Ndio. Amen. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. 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 Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Maanake ile pazia ilikuwa inazuia, ilikuwa mahali pale kizuizi, maombi ya wateule sije kaonekana, ama sije kamfikia Jehova.
Yes. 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 Yes.
Lakini usiku wa leo hiyo pazia imeshapasuliwa, hiyo pazia imeshaondolewa.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wakati unapomuomba Jehova, Jehova ataenda kusikia maombi yako, na akiwa katika mbinguni andikile yako, ataenda kuachilia jawabu yako kwa ajili ya maombi yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na tena.
Haleluya.
Amen.
Dunia ikatingizika na miamba ikapasuka, makaburi ikafunuka na miili ya watakatifu ikafufuka.
Ndio. Yes.
Nimetangulia na kusema kuna watu huduma zao zilikamatwa na zikatiliwa asili zikazikwa, zisije mahali pale zikafanya kazi ya Bwana.
Ndio. Yes.
Ni sawa mahali pale walikuwa wakitumika, lakini kuna mtu alikamata huduma yako akaipeleka kule kwa waganga, akaipeleka kule baharini, akapeleka kule kuzimu, akakimbia huduma lako.
Yes. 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 Yes.
Hiyo ulikuwa unatumika, hiyo ulikuwa unafanya kazi ya Bwana, lakini ile kazi haikuwa na matunda, maanake huduma lako ilikuwa imezikwa.
Yes. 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 Yes.
Niko na habari njema siku ya leo, ile huduma inaenda kuachiliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Makaburi yote ilikuwa imezikwa huduma yako, ilikuwa imezikwa kazi yako, kuna walishika ndoa yako, kuna walishika masomo ya watoto wako, wakashika mano yako, wakashika ndoto zako.
Yes. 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 Yes.
Ninasema usiku wa leo kuachiliwa, manake sauti ya simba kabila wa Yuda imesha kuzungumza na kunena.
Yes. Yes. Yes.
Useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Haleluya.
Amen.
Nilipokuwa nikipewa ufunuo wa ile neno, Nikaona kuna watu wanakaa katika huduma, wanakaa katika madhabahu, wanakaa mahali pale katika maombi, wanaomba usiku na mchana, wanakaa mahali pale milimani, lakini mahali pale wakiomba yale maombi haina majibu, yale maombi mahali pale haina matunda.
Yes. Ndio. Wanakaa katika madhabahu. Wanakaa katika maombi. Wanaomba usiku na mchana. Wanakaa milimani. Lakini mahali pale wakiomba yale maombi. Yale maombi hayana matunda.
Wanarudi kukaa mahali pamoja, wanarudi kukaa mahali kuna stagnation, mahali kuna jangwa na ukame, mahali hakuna faida, mahali hakuna baraka.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wengine wanauliza Mungu wako alienda wapi?
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake kuna mtu aliinuka akaona kipawa chako, ama akaona nyota yako, ama akasikia mahali pale ukiomba, ama akaona maono yako.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Na akakamata yale maono na akaenda akachimbia chini.
Amen. Yes.
Nimeambiwa nikwambie siku ya leo, popote walikuwa wamechimbia, wanaenda kuachilia katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Wanaenda kuachilia kwa jina la Yesu Kristo, ili maono yako ikapate kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo. Yes. Kwa jina la Yesu.
Maombi yako ikapate kufanya kazi katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Utakuwa ukiomba na mambo inatendeka, manake Mungu ameenda kufungua ile anga akiwa ni usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Useme Bwana Yesu asiye na tena, na useme amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na wakati sauti ya Yesu inapoenda kunena, sauti za wale watu wengine zote zikanyamazisha.
Amen. Yes. Ndio.
Wote waliokuwa wamezingira yale madhabahu mahali pale ambao ni msalaba, wakazungumza wakasema, tukapata kunyamaza, tuone kama Elisha atakuja kumwokoa.
Yes. Ndio. Yes.
Mara mahali pale walikuwa katika ile mazoni, lakini wakati Yesu aliponena akata roho yake, ile sauti ya Yesu ikanyamazisha sauti zao zote.
Ndio. Hey. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Na kazi ya Bwana ikaonekane mahali pale ikitendeka, manake wakaona watakatifu mahali pale wanainuka, wakaona wameanza kutembea pamoja na Yesu wakiwa wanavalishwa mavazi meupe, mavazi ya baraka, wakaonekana wakimsifu Bwana, wakaonekana wakimtukuza Bwana, wakaonekana wakimwimbia Jehova, wakaonekana mahali pale wakitenda miujiza katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu.
Wengi mahali pale wakastaajabu, hata yule ofisa aliyokuwa mahali pale alipoona vile imetendeka akaona ni kustaajabu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Nataka tuombe usiku ya leo, Mungu akapata kutenda matendo makubwa katika maishani mwako, katika huduma, katika nyumba lako, mpaka wale maadui wakapata kuona, wakapata kushangaa na kustaajabu, wakiulizana yale mambo aliyatoa wapi, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake umefika wakati injili ya Bwana ikapata kuheshimiwa.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Imefika wakati huduma ya Bwana ikapata kuheshimiwa, maanake huduma ya Bwana imeteswa muda mrefu.
Yes. Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Lakini kuanzia usiku wa leo, mchana wa siku ya leo, yalikuwa ni masaa saa 9 wakati Yesu amekata roho, kazi ya msalaba mahali pale ikafanya kazi, wateule wa Bwana wakafunguliwa wakawekwa huru, ili wakapata kumtumikia Bwana akiwa huru, na kazi ya Bwana ikapata kuonekana katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Unapofanya kazi ya Bwana kuanzia siku ya leo, usifanye tena ukiwa mtumwa, manake vifungo zote zilikuwa zimefunga huduma yako, vifungo zote zilikuwa zimefunga kazi yako.
Yes. Yes. Ndio.
Bwana amekwisha kuzikata leo na akakuachilia ukapata kufanya kazi yake katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa tunakuwa na hali ya kushirikishwa ile kazi ya msalaba ama ya wokovu wakati tunapoenda kubatizwa katika maji mengi. Haleluya! Hapo ndipo unapounganishwa na ile kazi Yesu aliyofanya mahali pale msalabani. Unakuwa na hali ya kuunganika na ule wokovu wa Bwana aliyoleta mahali pale msalabani. Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake pale msalabani kuna kazi kubwa mahali pale ilitendeka.
Yes.
Pale msalabani kuna kazi kubwa ilifanyika.
Yes.
Wakati Yesu alipokuwa akikata roho, walimsulubisha mahali pale wakiwa mikono yake kila upande, ikisema, njooni kwangu nyinyi mlikuwa mmelemewa, nyinyi mlikuwa na mizigo mizito, nyinyi mlikuwa na mapito.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yesu anasema njooni kwangu nikapate kuwapumzisha.
Ndio. Yes.
Pale msalabani Yesu alichukua magonjwa yako. Pale msalabani Yesu alichukua laana zako.
Ndio. Yes.
Pale msalabani Yesu alichukua maskini wako.
Yes.
Pale Yesu msalabani alichukua udhaifu wako.
Ndio.
Hivyo akaachilia mamlaka katika anga yako.
Yes.
Hivyo akaachilia utajiri kwa anga yako.
Ndio.
Hivyo akaachilia afya na uzima kwa anga yako.
Yes.
Hivyo akaachilia kuinuka na kuendelea.
Ndio.
Hivyo ukapata kumtukuza na ukapata kumshukuru Bwana katika maishani mwako, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Neno likasema anaenda kufuta kila dhambi na kila makosa iliyokuwa inahukumu maisha yako na kuhukumu nduma lako ama kuhukumu nyumba lako, usije ukapokea baraka za Bwana.
Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu wanahukumiwa na dhambi walitenda ama zikatendwa na watu Wao wengine zikatendwa na mababu na mababu.
Ndio. Yes.
Wakati zile dhambi zinapopita mbele ya macho ya Bwana, unapata yule mtu mahali pale hawezi kuendelea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Malaika akasema Mungu akafuta dhambi ya Joshua, akaiondoa mbele ya macho yake, na Joshua mahali pale akatakasika, ili akapate kupigwa utukufu wa Bwana na akapate kufanya kazi yake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Wale mnapoenda kubatizwa siku ya Sunday mahali pale, wacha Bwana akapata kufuta kila dhambi na kila makosa iliyokuwa mahali pale inakuhukumu ama inakukata usije ukafanya kazi ya Bwana vile inavyostahili ama vile Bwana alikuwa anakusudia maishani mwako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Maanake kuna vile Bwana alikusudi katika maishani mwako, katika huduma yako.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kwa ajili ya dhambi unapata mahali pale kuna upungufu, unapata mahali pale kuna udhaifu, unapata mahali pale kuna mahali unafika mwisho katika huduma.
Yes. Ndio. Ndio.
Unapoenda kubatizwa ama tunapo katika revival, wacha Bwana akapata kurevive moyo wako, Bwana akapata kurevive mawazo yako, Bwana akapata kurevive na hata huduma iliyo ndani yako, ili kapata kupokea uwezo wa kufanya kazi yake katika madhabahu yake na katika nyumba lake takatifu.
Ndio. Yes. Amen.
Na useme amen, na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen. Amen.
Kwa hivyo siku ya leo kuna mambo Mungu anaenda kuondoa katika anga yako.
Amen. Usiku wa leo kuna mambo Mungu anaenda kuondoa katika anga yako.
Haleluya. Wakati mtumishi alikuwa akiomba mahali hapa, nikasikia kuna vitu vingi zimeshaondoka katika anga, na Mungu akaachilia utukufu mpya neema jipya, ili kanisa la Bwana likapate kuinuka na kumiliki katika miliki zake, likapate kumiliki katika baraka zake, likapate kumiliki mahali pale katika utajiri wake.
Wakati. Amen. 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 Amen.
Kanisa la Bwana likapate kumiliki magari yake.
Ndio.
Kanisa la Bwana likapate kumiliki mashamba yake.
Ndio.
Kanisa la Bwana likapate kumiliki utajiri wake, likapate kuinuka na kuangaza na kuendelea.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Maanake shetani alikuwa ameweka zile vizingiti, na mshukuru Bwana maanake amesema leo ameziondoa, na kanisa la Bwana likapate kuinuka.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Amen.
Haleluya.
Amen.
Kanisa la Bwana likapate kuinuka, huduma za wateule zikapate kuinuka.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Vipawa za wateule zikapate kutakasika, zikapate kupokea mamlaka mapya na anga jipya, na kila mavazi shetani alikuvika ikapate kuondoka.
Yes. Ndio. Yes.
Bwana kuvika mavazi meupe, Bwana kuvika mavazi ya utukufu, Bwana kuvika na kilemba cheupe, ili ukapate kufanya kazi yake bila kuwa na wasiwasi na bila kuwa na hofu na uoga wowote.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen, na useme amen.
Amen. Amen.
Mchungaji akianzia mahali pale akasema, fungua moyo wako, mimina moyo wako mbele za Bwana, ili Bwana akapate kutembelea moyo wako. Haleluya.
Amen.
Wakati Bwana anapotembelea moyo wako, anakufanya kuwa kiumbe kipya.
Ndio.
Maandiko yanasema mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, yale ya kwanza ameondoka na mapya inatiwa ndani yake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unaompea Yesu roho yako, huwanga anaondoa yale yaliyokuwa ya kale, yale shetani alipanda katika anga yako, yale shetani alikuwa ametia katika roho yako, yale alikuwa anapigana maisha yako.
Ndio. Yes. Yes. Ndio.
Wakati unaposarenda roho yako, Yesu wanga anayaondoa na anaanza kuweka mambo mapya ndani yako.
Ndio. Amen.
Yesu anaanza kuandika chapter mpya ndani yako, ambacho ni chapter cha wokovu wake na ukombozi wake, na kutangaza matendo yake makubwa.
Yes. Yes.
Na kuombea Bwana usiku wa leo akaachilie vitu vipya katika roho yako na katika mawazo yako.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana akupe mawazo mapya kuanzia siku ya leo, ili ukapate kuanza ukiwa katika ufalme wa Bwana, ukapate kuanza ukiwa katika madhabahu ya Bwana, ukapate kuanza ukihubiri habari njema, ukapate kuanza ukitabiri habari njema katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuoteshwa ama kuwa na mawazo mahali pale ukikula nyama umekula kula chakula shetani ashinde.
Ndio. Yes.
Maanake watu wengi wanakuwa na mawazo ya vile watakufa ama vile watazikwa ama vile mahali pale watakuwa ni ya kuanguka. Lakini ukiwa ndani ya Kristo utawaza ukiendelea, utawaza ukiinuka na kunawiri na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende, na useme amen, na useme amen, na useme Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakuhitaji, Bwana Yesu nikumbuke kwa ajili ya usiku wa leo.
Kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asikie na atende. Amen. Amen. Bwana Yesu nakupenda. Bwana Yesu nakuhitaji. Bwana Yesu nikumbuke. Kwa ajili ya usiku wa leo.
Naomba ukaondoe kila hukumu
Naomba ukaondoe kila hukumu
iliyokuwa na hukumu maisha yangu,
iliyokuwa inahukumu maisha yangu, inayohukumu wokovu wangu.
inayohukumu wokovu wangu, naomba ukaniondolee.
Naomba ukaniondolee.
Naomba haki yako ikatawale katika maisha yangu.
Naomba haki yako ikatawale katika maisha.
Nikapokea wokovu wako.
Nikapokea wokovu wako.
Na nikapokea uzima milele.
Na nikapokea uzima wa milele.
Tangu sasa na hata milele.
Tangu sasa na hata milele.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka usimame kwa miguu yako, na kama utawezeshwa usonge huku mbele. Kuna ibada nataka tukapate kufanya ninapoenda kumalizia, ili tukapate kuachilia ile anga ikapate kutembea nasi kuanzia siku ya leo na kuendelea katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Naomba tu mahali pale ukapate kusongea hapa mbele.
Naomba kasongea mbele.
Katika madhabahu ya Bwana.
Katika madhabahu ya Bwana.
Bwana itaenda kuintervene katika jina la Yesu.
Amen.
Asante Bwana majeshi, Mfalme wa wafalme.
Asante Bwana. Asante Yesu.
Asante Mtakatifu, mwenye mbingu na mwenye dunia na mwenye uwezo.
Asante Bwana. Yes.
Wewe unastahili sifa na unastahili utukufu, unastahili heshima na mamlaka Katika jina la Yesu Bwana Kristo mwana wa Mungu Nazareti ya leo.
Unastahili Bwana. Unastahili Jehova. Yes.
Bwana unastahili kwa ajili ya usiku wa leo.
Unastahili Bwana.
Bwana unastahili kwa ajili ya ibada ya leo.
Yes.
Bwana unastahili kwa ajili ya madhabahu Jehova.
Unastahili Bwana.
Unastahili kwa ajili ya watumishi wako.
Ndio.
Unastahili kwa ajili ya huduma zetu.
Ndio.
Unastahili kwa ajili ya wokovu wetu.
Ndio.
Mfalme ukatukuke maana uko na uwezo. Mfalme ukatawale maana uko unastahili.
Tukuka Bwana. Tawala Yesu.
Mfalme ukachukulie maana ni Ebeneza.
Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Mfalme ukaondoe kila dhambi na kila makosa.
Ondoa.
Ukaondoe kila hofu na kila unajisi.
Ondoa.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Mfalme ukaachilie utakatifu katika anga zetu.
Achilie Bwana.
Ukaachilie weupe katika mioyo yetu.
Achilia Yesu.
Na katika mawazo na katika fikira.
Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Yes.
Asante Bwana majeshi.
Asante Bwana.
Manake unatukuka na mamlaka kama Jehova.
Asante Yesu.
Pokea sifa na ukapokea utukufu.
Pokea Bwana.
Tangu sasa na hata milele na milele.
Ndio.
Thank you my Father, thank you my King.
Asante Bwana.
Kuna mambo leo katika anga yako Mungu ataiondoa katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes. Ndio.
Kuna anga shetani alikuwa ameshanajisi katika anga yako.
Yes.
Kuna maisha ya mtu mahali hapa ilikuwa imenajisiwa, asije mahali pale akamtumikia Bwana vile inavyostahili.
Oh yes.
Asante Bwana majeshi, hizo anga zinaenda kuondoka usiku wa leo.
Asante Bwana. Kwa jina la Yesu.
Yale mavazi ibilisi alikuvalisha inaenda kuondoka.
Ndio.
Kuna watu walipeleka mavazi yako kwa wachawi.
Ndio.
Kuna watu walipeleka majina wakaenda kwenda kwa wachawi.
Ndio.
Kuna watu mahali pale wachukuliwa vitabu zao, wengine mahali pale damu zao zikachukuliwa, wengine mahali pale nywele zikachukuliwa, zikaenda kuharibiwa kule kwa wachawi na waganga.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Wale nikwambie usiku wa leo, kule walikuwa wamekamata wataenda kuachilia, manake kutaenda kuwaka moto katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Fire.
Nasema popote waliweka mali yako, popote walipeleka majina yako, popote walipeleka mavazi yako, popote walikuwa wamepeleka na hata nguo zako, nasema kutaenda kuwaka moto usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ili wakapate kuachilia yale mavazi, ili wakapate kuachilia majina yako, wakapate kuachilia fedha zako, wakapate kuachilia utajiri wako, wakapate kuachilia baraka zako.
Yes. Fire. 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 Fire kwa jina la Yesu. Fire kwa jina la Yesu. Yes. Fire. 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 Fire.
Nasema wataenda kuachilia kazi ya mikono yako, hautakaa kuteseka na kusumbuka tena.
Wataenda kuachilia kwa jina la Yesu. Yes.
Maanake Yesu anasema imefika mwisho katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Maana Yesu Kristo ametangaza mahali pale msalabani, akasema yameisha kwa jina la Yesu.
Ndio. Yes.
Yale yote alikuwa anatesa maisha yako, Yesu anasema yameisha mahali pale msalabani.
Yes. Yes.
Anasema magonjwa imeisha siku ya leo, anasema vifungo zimeisha siku ya leo, laana zimeisha siku ya leo, uchawi umefika mwisho siku ya leo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Hawatakuroga tena katika jina la Yesu.
Yes.
Waliokuwa wamekukamata na majini wanaenda kuwaka moto siku ya leo, wataenda kuachilia anga yako katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Popote walikamata laini zako za maombi, natangaza usiku wa leo wanaenda kuachilia laini zako za maombi, zinaenda kuachiliwa.
Yes. Ndio. Waachilie kwa jina la Yesu.
Laini zako za ndoto zinaenda kuachiliwa. Nasema maono yako inaenda kuachiliwa.
Waachilie kwa jina la Yesu.
Mungu akaambia Habakuki akapata kuandika maono yake katika herufi kubwa, akapata kuyasimamisha katika makutano ya nchi.
Achilia kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Maanake yale maono yanaenda kutimia kwa wakati wake.
Kwa jina la Yesu.
Inasema maono yako yanaenda kutendeka.
Kwa jina la Yesu.
Inasema ndoto zako zitatendeka.
Yes.
Inasema maombi yako yataenda kutendeka katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Bwana ataenda kutenda miujiza mikubwa katika maishani mwako, na ni katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Biblia ikasema miili ya wengi waliokuwa wamekufa ikafufuka, wakaonekana wakitembea pamoja na Yesu.
Ndio. Yes. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu.
Nataka nikuombee usiku wa leo, Bwana akaregeshe uhusiano wako na wewe tena, ili Bwana akaanze Na wewe ili Bwana akaanze kutembea na nyumba lako, Bwana akaanze kutembea na kazi ya mikono yako, Bwana akaanze kutembea na huduma lako, Bwana akapate kutembea kwa matendo yako, ili kazi njema kubwa ikapate kuonekana ikitendeka katika jina la Yesu Kristo mwana wa
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Kwa jina la Yesu.
Mungu.
Yes.
Manake wakati Bwana anapotembea na utafika mwisho tena, hautakata tamaa tena katika huduma, manake sio wewe utakuwa ukifanya ile huduma, bali ni Kristo anaishi ndani yako, atakuwa anafanya huduma pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Kwa jina la Yesu.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na wakati unapokutembea na Bwana wetu Yesu Kristo, anasema kuna uzima milele ameandaa mbele yako.
Amen. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Kuna wengi wanafanya kazi ya Bwana lakini hawana hakikisho kana kwamba Yesu akija siku ya leo ataingia katika uzima milele.
Ndio. Yes.
Maanake anasema alisulubishwa ili tukapata kupokea uzima milele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwanzo kulikuwa na kifo, mwanzo kulikuwa na magonjwa, lakini wakati Yesu aliposulubishwa pale msalabani, akawa na hali ya kumeza yale magonjwa na akameza kifo na akaachilia uzima wa milele kwa ajili ya mwanadamu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana akapata kwa ajili ya uzima kwa ajili ya huduma lako.
Yes.
Bwana akaachilia uzima kwa ajili ya nyumba lako. Bwana akaachilia uzima kwa ajili ya ndoa yako.
Ndio. Yes.
Bwana akaachilia uzima kwa ajili ya kanisa lake.
Yes.
Bwana akaachilia uzima kwa ajili ya watumishi wake.
Yes.
Bwana akaachilia uzima kwa ajili ya wanahuduma, kwa ajili ya watendakazi katika nyumba na katika madhabahu yake, ili wakafanya kazi wakiwa na uzima wake, na ile kazi ikapate kuwa na mazao, na ile kazi ikapate kuwa na matunda katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio Bwana. Yes. Ndio. Yes. Kwa jina la Yesu Kristo.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Kuna watu wanafanya kazi ya Bwana lakini haina malipo.
Ndio.
Ninakuombea usiku wa leo ukifanya kazi ya Bwana ukapate kupokea malipo ya Bwana wetu Yesu Kristo.
Yes. Amen.
Usije mahali pale ukatazamia malipo ya mwanadamu, maanake malipo ya mwanadamu itaisha.
Ndio. Yes.
Mwanadamu mahali pale atakukausha, lakini wakati Yesu anakulipa yale malipo yatakuwa ni ya milele na milele
Ndio. Ndio.
Yes.
katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa hivyo usije ukamtumikia Bwana ukiangalia kama mchungaji atakulipa.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Usimtumikie Bwana kana kwamba unataka watu wakapata kukuona.
Yes.
Yes.
Mtumikie Bwana ukitaka Yesu akapata kukuona, ili
Ndio.
Amen.
akapata kukuvika taji ya uzima milele.
Yes.
Malaika amewaambia akapata kuvika Joshua kilemba cheupe ambayo ni taji ya uzima juu yake, taji ya kufanya kazi ya Bwana, taji mahali pale kuna utukufu wa Bwana ukapata kuwa juu ya kichwa chako katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende,
Bwana Yesu.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
na useme amen. Na ni kwa kuwa usiku wa leo nilikuwa nataka nikapate kuandaa roho yako, nikapate kuandaa mawazo yako, ili unapoenda kubatizwa siku ya Sunday usiende kubatizwa kwa mtu wa kawaida.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bali ukapate kubatizwa ukijua unabatiziwa nini.
Ndio.
Ukiwa mahali pale umeandaa mawazo yako, ukiwa mahali pale umeandaa roho yako.
Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa kule Catholic kabla tubatizwe ama tupewe zile sakramenti.
Ndio.
Tulikuwa tunaenda kutubishwa kwanza ama kufanya ile maombi ya toba. Haleluya. Ili tukapate kuondolewa dhambi na makosa tunapoenda kubatizwa, tukapate kupokea miili ya utakatifu, tukapate kupokea miili mpya, miili yenye ichoka katika huduma wa Bwana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanakuja maombi wanachoka, wanaomba usiku mahali pale wanachoka.
Ndio.
Kuna watu mahali pale wanasoma neno wanapata wamelala.
Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wengine wao wanapiga magoti chini waanze maombi, wanasema amen wakati wa asubuhi. Haleluya.
Amen.
Unapiga magoti uombe, unapata umeshalala, unasema amen wakati wa asubuhi.
Amen.
Sasa hivi unasema amen ukiondoka na kuenda. Maana unabeba mwili wa nyama. Nataka tuombe siku ya leo.
Yes.
Mungu akupe mwili wa utukufu, mwili usio wa kuchoka, mwili usio kufika mwisho.
Ndio. Ndio. Yes.
Wakati unafanya kazi ya Bwana, usije mahali pale ukafika mwisho.
Ndio. Yes.
Nimekwambia nilianza kufanya kazi 1991 kazi ya Mungu nikiwa standard 7 mpaka siku ya leo ninafanya kazi ya Bwana, sijawahi choka wala kufika mwisho.
Yes. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nikitazama katika anga ya kiroho tangu tuanze ministry ya Forward Gospel Healing Ministry, wale watu tumeombea na tumebatiza na tumecommission katika huduma ya Bwana.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Na wale tumebaki sasa tumesimama ni watu wachache sana. Wale wengi ndio wamechoka na wakaondokea.
Yes.
Hata wengi wakachoka wakiwa na mafuta katika vichwa vyao kufanya kazi ya Bwana, lakini wakafika mahali wakalemewa, wakafika mwisho.
Ndio. Yes.
Maanake walichukua ile kazi katika mwili.
Ndio.
Hawakuchukua kazi katika roho.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Neno likasema miili yao ikabadilishwa, wakapewa miili ya utukufu, wakaonekana wakitembea pamoja na Kristo.
Ndio. Amen.
Kristo hawezi tembea na mwili wa kutenda dhambi.
Yes.
Kristo hawezi kutembea na mwili wa masengenyo.
Ndio.
Kristo hawezi kutembea na mwili mahali pale usherati.
Yes.
Hawezi kutembea na mwili mahali pale kunywa pombe.
Yes.
Kristo mahali pale hawezi kutembea na mwili mlafi. Kristo mahali pale hawezi kuwa na uwezo wa kufunga kula na kunywa akapata kuomba.
Ndio. Yes.
Kristo mahali pale hawezi kutembea na yeye.
Ndio.
Anataka akupe mwili mtukufu, mwili mweupe.
Yes. Amen.
Ule mwili wa kwanza ukapate kuondoka.
Yes.
Nimekuambia kubatizwa ni kufa pamoja na Kristo, na unapotoka katika yale maji unafufuka pamoja na Kristo. When you die with Christ, all your sins are being buried.
Amen.
Udhaifu wa mwili wako unazikwa.
Kwa jina la Yesu.
Mawazo mahofu inazikwa, masengenyo yanazikwa, dhambi zinazikwa.
Yes. Yes.
Unapokea mwili wa kuomba, unapokea mwili wa kutangaza injili njema.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nilikuwa naambia watu kule Tasia, utapatanga watu wanasemanga Bwana Yesu apewe sifa wakati wa Sunday when they are in the church. Wakiwa kule hije, hai mambo, umeamkaje? Aina umepotea. Haleluya. Wengine kule nasema landa sijui kale na mashaka nini sijui kufika mbao.
Landa.
Haleluya. You can't hear the word praise the name of the Lord ama Jesus Christ. Bwana Yesu apewe sifa. Nikawa nikiambia watu mchana, Daudi akasema wale wa dunia wanataja magari, wanataja farasi, wanataja wafalme, lakini sisi tulioitwa na Kristo tunalitaja jina la Yesu Kristo linalotetemesha milima, linalotetemesha wachawi na waganga.
Amen. Hallelujah. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Ukishataja jina la Yesu Kristo, wachawi hawezi kusimama, wanaendanga wakienda hivi.
Ndio. Kwa jina la Yesu. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi naambianga watu wakikutana mimi nikutane hivi, wewe umesimama vizuri. Na pitaka wengine wanaangalia aje. Wanajifanya kwani wote niona. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wacha kuogopa wachawi na waganga na majini.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tembelea katikati yao.
Ndio.
Maana you are more than a victor.
Yes.
Aliye ndani yako ni mkubwa.
Ndio.
Hallelujah.
Haleluya. Na ukienda kubatizwa wakati wa siku ya Sunday, unapokea aliye mkuu zaidi ulipatikana katika moyo wako kuliko aliye katika dunia.
Amen. Ndio. Amen.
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 Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Elisha akiwa mahali pale mlimani akiomba, Gehazi akafadhaika.
Ndio. Yes.
Maana yake aliona ile kilima imezungukwa na watu wa dunia.
Ndio.
Imezungukwa na wachawi na waganga waliokuwa wanatafuta Elisha.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Mungu akaambia Gehazi, usije ukaogopa.
Yes.
Maana walio pamoja na sisi ndio wengi kuliko walio kinyume na sisi.
Wale unaowaona. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanaokuzunguka ndio wengi kuliko wale wanaokimbiza.
Ndio.
Anakukimbiza susu moja kwa hiyo familia, lakini malaika wa Bwana wanakuzunguka usiku na mchana.
Yes.
Wanafanya kituo katika anga yako, wanafanya kituo katika nyumba lako.
Hallelujah. Ndio. Yes.
Wewe unalala ukiwa na wasiwasi.
Yes.
Wacha kuwa na wasiwasi, wacha kuwa na uoga.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Simama imara katika wokovu wa Bwana, simama katika madhabahu ya Bwana, ukapata kutetea Yesu Kristo, naye atakutetea na kupigania katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Yes, kwa jina la Yesu.
Haleluya.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Pale msalabani amesema imeisha tu peke yake, hajafanya kazi mingi, lakini misingi mahali pale ikatikisika, miamba mahali pale ikafunguka, baraka za wateule zikaachiliwa, kazi za wateule zikaachiliwa, ndoa za wateule zikaachiliwa, maombi ya wateule zikaachiliwa.
Ndio. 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 Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Yes, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo mbingu zinafunguka, baraka zako ziachiliwe.
Yes.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Huwezi kaa maisha ya umasikini, maisha ya kuhangaika, na kila wakati unamtumikia Jehova, kila wakati unatangaza matendo ya Bwana,
Yes. Ndio.
Yes.
Yes.
na wewe ndio uko na fuliza, wewe ndio uko na madeni,
Ndio.
Yes.
wewe ndio mahali pale unakaa ukiogopa watu wasikufungie nyumba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wengine kule Nairobi nawaambianga wanakaanga mtu ndani ya nyumba, lakini ameshawa kivuli ndani ya mlango.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Amen.
Yataka anaingia anashika shika anasikia bado hajatoka kazi.
Yes.
Na mjamaa ameshaingia ameshapika sumu na amelala.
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 Na amelala.
Mm.
Sasa utapata asubuhi ataamka mapema kabla waamuke, aoge na toka ende kazi.
Ndio. Yes.
Maanake anahofia, maanake hajalipa nyumba.
Mm.
Na aliye ndani yake ndiye mwenye utajiri.
Yes.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Natoanga ushuhuda kila wakati.
Ndio.
Haleluya.
Ndio.
Amen.
Nilianza kujilipia nyumba Nairobi mwaka 2000.
Yes.
Na mpaka siku ya leo sijaifungiwa nyumba.
Ndio.
Amen.
Wala kiateka kupita pita katika nyumba.
Amen.
Anangojea nimpelekee risiti.
Yes.
Maana yake nitambua mimi ni nani katika ufalme wa Bwana.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mpaka mahali pale ukapata kutaja na kunena jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Nao wokovu wa Bwana utaingia ndani yako.
Yes.
Neema ambayo itaingia ndani yako.
Ndio.
Kibali cha Bwana itakuwa juu ya maisha yako.
Yes.
Hautakaa maisha ya kuhangaika.
Yes.
Hautakaa maisha ya kusumbuka.
Yes.
Hautakaa maisha ya kuonewa.
Yes.
Hautakaa maisha ya kudharauliwa.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Useme imefika mwisho.
Yes.
Ukapata kujipanga katika nyumba la Bwana.
Yes.
Kujipanga katika madhabahu ya Bwana.
Yes.
Kujipanga katika huduma la Bwana.
Ndio.
Naye Bwana atakuonekania.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ulikuwa ni last imani.
Yes.
Nikitolea watu ushuhuda.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tulikuwa na ibada mingi mahali pale kumalizia mwezi mpaka watu wakawa wanaema.
Ndio.
Wanafanya nini?
Wanaema.
Wanauliza sasa, Reverend anatuambia kuna revival, anatuambia kuna mlimani, anatuambia kuna maombi, kuna kulipa rent, utafanya namna gani? Sasa wakaamua kulalia zote, walalie revival, walalie hiyo sakataka zote mahali pale. Haleluya.
Amen.
Lakini kama nikamwambia jipeni moyo, maana aliyetuita ni mkubwa kuliko wale mnaosikia.
Kweli kabisa.
Basi wape sifa.
Amen.
Tukafanya revival, tukaenda mlimani, tukaenda kule Mvuti, tukaenda kule Matuma Mwitu.
Ndio. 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 Yes.
Na bado kanisa la Bwana ikalipa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nilikuwa nikiwapa ushuhuda nikiwa mahali pale kwa kanisa.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia nilipomaliza revival nikawa nikielekea kule Matuma Mwitu kwa huduma.
Yes.
Na nikiwa katikati ya njia nikasikia Roho akiniambia wacha kusinda kuambia watu kutumia fedha za kulipa kanisa.
Ndio.
Roho nikasikia akiniuliza katika akaunti yako na kitu umesave. Akaniambia enda utoe hiyo umeweka. Enda ulipe nyumba langu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nikatii sauti ya Bwana.
Ndio.
Nikatoa zile fedha nilikuwa nazo, nikalipa kanisa, nikalipa nyumba langu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nikaenda pale Matuma Mwitu nikafanya huduma kuanzia asubuhi mpaka jioni, mpaka mwendo wa saa 10.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wale watu niliofanyia ombea mahali pale wengi, ile sadaka walitoa mahali pale ilikuwa shilingi 700.
Amen.
And I'm expecting 33,000. Maana nimetoa 33,000. Nyumba yangu nalipanga 13,000, kanisa nalipanga 20,000. Haleluya. Na hapo ndipo watoto walikuwa wanatokea shule tena.
Amen.
Ndio walikuwa minister hapa.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini nikuchekeshe siku ya leo, siku ya leo.
Ndio.
Nikitoka huduma hiyo siku wakati wa jioni, kabla nifike katika nyumba yangu.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Simu yangu ilikuwa imeshapokea 20,000.
Amen. Hallelujah.
20 what?
20,000.
Na si za washirika hao tunaangalia basi.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Si za hao washirika tunaangalia kila siku.
Amen. Siku.
Kila siku. Mungu akafungua milango kona zingine.
Amen.
Na zile fedha zikaingia mahali pale.
Yes.
Nilikuwa nimeshalipa nyumba, nikalipa kanisa yangu ikaregea na nikabaki na ya kutumia.
Zikarudishwa. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Unaposarenda mwili wako ukapokea mwili wa Kristo, ukifanya kazi ndani yako hautang'ang'ana.
Yes. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanafika mwisho maanake wanatumia mwili.
Yes.
Maombi yajibiwi maanake anatumia mwili.
Yes.
Kuanzia leo usitumie mwili tena.
Ndio.
Anza kutumia Roho Mtakatifu.
Ndio.
Mwenye ataingia ndani yako.
Yes.
Wakati unataka kubatizwa, utapokea vipawa za Roho Mtakatifu.
Yes. Ndio.
Na hizo vipawa ndio zitakusaidia.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Kwa hizo vipawa kuna vipawa za masaidiano ndani yake.
Yes.
Ikiingia ndani yako ni kiwango ndani yake inakuletea fedha.
Ndio.
Inakuletea utajiri.
Yes.
Inakuletea watu wa baraka.
Ndio.
Wanasapoti maisha yako.
Ndio.
Wanasapoti watoto wako.
Ndio.
Yesu apewe sifa.
Amen.
Wanabusti kazi ya mikono yako inainuka.
Yes.
Unakuwa ndani ya kunawiri.
Yes.
Kwa hivyo usibebe maisha yako, bali kubeba Roho wa Bwana ndani yako.
Yes. Yes.
Ondoa hiyo roho ya kubeba maisha yako.
Ndio.
Beba Roho wa Bwana.
Ndio.
Ametuambia usiku wa leo na wakati wa mchana.
Yes.
Atatupa nira iliyo nyepesi.
Yes.
Mzigo wake ni laini.
Yes.
Akiingia ndani yako, yeye ndiye atafanya kazi ndani yako.
Yes. Ndio.
Sio wewe utafanya kazi.
Yes.
Na akianza kufanya kazi, wewe kazi yako ni kutangaza matendo yake.
Yes. Yes.
Kusema hakika Yesu anaokoa, hakika Yesu anaponya, hakika Yesu anafungua, hakika Yesu anabariki, hakika Yesu anatetea.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Au utakaa ukisema nafungiwa nyumba, watoto wanafukuzwa shule, mzee anakunywa, mzee ananichapa, hataki kuniona.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Hiyo itakuwa sadaka zako.
Yes. Ndio.
Wewe utakuwa tu ni kumshangilia Bwana.
Yes.
Inalo ni kumwomba Jehova peke yake.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
No why you get tired unapoomba?
Yes.
Maana ukiomba umeshakuwa naingia mawazo.
Ndio.
Sijakula.
Yes.
Sijui mzee atasema namna gani? Sijui ataongea.
Hey.
Gani?
Aha.
Sasa mawazo umechanganya, unaanza kusikia udhaifu na unaanza kuchanganyikiwa.
Ndio. Yes.
When you pray, just surrender unto the Lord and the Lord will drive you.
Mm. Amen. Amen.
Na akianza kukuongoza, utaanza kupokea mamlaka makubwa and you will overcome the devil and his works.
Mm. Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Nataka tuabudu Bwana dakika 5 tu peke yake, na tukiabudu Bwana uende ukasurrender.
Ndio. Yes.
Unajua masaa imeenda, na hicho kwa dakika 5 tu peke yake.
Yes. Ndio.
Tumwabudu Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, niko vile nilivyo, naomba ukanisaidie.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mimi siwezi bila msaada wako, naomba ukanipe msaada wako.
Yes. Ndio.
Joshua alikuwa ni kuhani mkubwa, lakini alikuwa dormant.
Ndio. Yes.
Alikuwa pale tu anahubiri, lakini